Itakuwa ndo hapa hapa. Hello kiongozi. Ya, nishafika. Sawa, nashukuru bwana. Ah, poa.
Karibu.
Asante sana. Asante.
Jisikie upo nyumbani kwa sababu nyumba yetu sisi ina amani sana. Na tunashukuru kupata kijana kama wewe, unaonekana una upendo na amani.
Asante sana. Nashukuru.
Mimi naitwa Amanda.
Mi naitwa Na.
Mimi naitwa Tina.
Mimi hapa jina langu naitwa Brad.
Oh, unaitwa Brad. Basi wote kwa pamoja tuseme one blood. Au mnasemaje? Sasa umeonaje mazingira? Umeyafurahia?
Of course mazingira ni mazuri sana, nimeyapenda binafsi. Nimeyapenda pia, sikutegemea kama kampuni mimi ingenileta kuja kuishi katika nyumba kama hii. Pia nimependa ucheshi wenu, ni wacheshi sana.
Basi umefika katika nyumba ya wacheshi. Sisi ni wacheshi kweli na tuna upendo kweli. Umesema unatoka kwenye kampuni, unashughulika na nini?
Si kampuni yetu inahusika na mambo ya furniture.
Oh. Basi tutabadilishwa furniture.
Samahani kidogo, nilikuwa naomba kuuliza. Kwani dada hapa ana matatizo ya macho, yaani namaanisha haoni?
Hapana. Mbona nakuona umevaa t-shirt, koti la blue, t-shirt nyeupe na suruali nyeusi.
Yuko sawa, bado tu hujamzoea. Ukimzoea utamwona yuko sawa.
Basi asanteni, nimeshukuru wajua. Naomba nikapumzike maana nimetoka safari ndefu sana.
Haina shida, nenda kapumzike, sisi tupo hapa. Tutapiga piga story, halafu tutaenda kulala na sisi.
Basi mimi nashukuru.
Karibu sana.
Sawa, sisi tuna enjoy na story, halafu tutaenda kulala na sisi.
Tupige story kidogo.
Sawa bye.
Sawa. Aha. Vipi na mbona una raha?
Hamna. Nipo sawa.
Au ujio wa mgeni unauona upo tofauti?
Hapana.
Sawa.
Kama hamna shida basi ni vizuri.
Maana sisi tunakutegemea wewe. Yuko sawa kweli?
Yuko sawa.
Naweza nikanyanyasika. Siwezi. Na sifikiri kabisa. Ha. Unacheka unajua masiara? Mimi. Labda nizaliwe upya.
Samanini kwanza niwaulize kitu. Kuna mtu yote kaingia chumbani kwangu kule?
Hapana. Wewe usema unaenda kupumzika. Eh?
Inawezekana vipi?
Na mbona umekuja uchi?
Kweli hii kali.
Ina maana alikuwa hajui kama amekuja uchi. Nyumba inaanza kuchangamka.
Niache